Kinachonipa msukumo ni wale watoto wangu. Nikiwaangalia, nataka waje kuwa wasimamizi wa mradi wangu, na ndio maana nimeweza kuwashirikisha sana kwenye huu mradi wangu. Mara nyingi huwa nakujaga nao hapa na ninawafundisha. Kwa hiyo na wao pia wameshaanza kuanza kuelewa, kuweza kujua kwamba kumbe hii ni biashara na hii ni biashara ya mama. Kwa hiyo wao wananitia moyo sana kunifanya mimi niweze kufanya kwa bidii zaidi.
Ukikumbuka wewe malezi na makuzi uliotokea, yana mchango gani kukufanya wewe kuwa hivi ulivyo leo?
Kuna shukuru wale wazazi wangu, kusema la ukweli, walitulelea katika kujitegemea na kufanya kazi kwa bidii. Wazazi wangu wote walikuwa wameajiriwa, lakini walikuwa pia ni wakulima. Kwa hiyo na walikuwa wanafanya ukulima kipindi cha mvua, la ufugaji mama alikuwa anafanya, lakini sio ufugaji wa kibiashara. Na alitushirikisha sana kwenye biashara yake na kwenye ukulima wa wazazi wetu. Kwa hiyo nikiangalia kwa upande wa wazazi wetu walivyoweza kutushirikisha katika shughuli zao na shughuli za nyumbani, zimeweza kunisimamisha mimi leo kuweza kusimamia hata hii ndoto yangu kutokana na yale malezi ya wazazi wetu waliotupatia. Walikuwa ni wakali sana, ilikuwa kusema la kweli ni kama military camp. Kuna wakati ulikuwa hata utamani, yani kwa sababu shule zikifungwa tuna wafanyakazi nyumbani, wakuwa kama wanapewa likizo, kwa tunabaki sisi sasa kufanya zile kazi za nyumbani. Ulivyokuwa mdogo nilikuwa naona kama vile vipi wazazi labda hawatupendi, lakini leo nawashukuru sana kwa sababu ndio wameweza kunifanya mimi niweze kusimama na kujitegemea mwenyewe bila kuwa tegemezi kwa mtu yoyote.
Lakini ninaona hapa unafanya kitu ambacho ni nje kidogo ya ulichosomea. Unaona hii ina nafasi gani katika kumkwamua mtu kiuchumi?
Ni kitu ambacho nilitamani kukifanya tangu nikiwa mdogo, kwa sababu wakati nikiwa mdogo tulikuwa tunafuga kuku nyuma ya nyumba na nilikuwa napenda mayai sana. Kwa hiyo nikaona wazazi wangu walikuwa hawafugi kibiashara. Kwa hiyo nilipokuja kupata bahati ya kuweza kupata mtaji, nikaamua kuisimamia ndoto yangu na kuamua sasa kwenda kufuga kibiashara. Kwa hiyo nikaitatua ndoto kuwa ukweli. Turudi labda hapa nyumbani kwetu Tanzania. Hatuja specialize katika umri mdogo. Tulipokuwa tukisoma tulijifunza masomo yote, science kim, science kilimo, hesabu, upishi. Kwa hiyo katika yale masomo tuliojifunza, unapokuwa mkubwa yote unakuwa unayo bado unayakumbuka. Kwa hiyo unapokuwa mkubwa na umesomea labda kitu fulani, ukiona labda umespecialize kwenye kitu fulani na hujaweza kupata kazi katika hicho kitu, angalia ni nguvu yako kwenye upande gani katika ile elimu uliokuwa nayo tayari. Angalia ni kitu gani una nguvu nacho kuweza kwenda kukichukua na kukifanya kibiashara zaidi. Kwa hiyo mimi nachotamani kusema ni kwamba usiangalie umesomea nini, angalia nguvu yako iko kwenye nini na uwezo wako uko kwenye kitu gani, then kisimamie na ukifanye na ukichukulia uhakika kabisa.
Kuwa mzazi unaelea watoto wako peke yako na kusimamia shughuli zako peke yako, tofauti na ilivyokuwa matarajio yako, imekuwa ngumu ama rahisi kiasi gani?
Nilipokuwa nikikua, wazazi wangu waliniona kama princess. Kwa hiyo sikuwahi kutegemea ningekuja kuishia kwenye ambao nimeyapitia, kusema la ukweli. Na ndio maana nataka niwape moyo watu, hatupangi maisha yetu ya mbeleni, ila linapokuwa limetokea, yaliyokwisha kutokea ni darasa kubwa sana. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo ningetamani na watu wengine pia waweze kujifunza na wasikate tamaa, wasonge mbele.
Grace, umejifunza nini kwenye mahusiano haya?
Sikumfahamu mwenzangu vizuri. Naweza nikasema labda kuwa mkweli na kuaminiana ni kitu cha muhimu, kwa sababu unapokuwa mkweli na mkaaminiana, mengi mnayafanya kwa pamoja, na hata kusema unafikiria kesho itakuwaje, wala kwa sababu mnakuwa kwenye boti moja wote. Lakini unapokuwa katika mahusiano alafu hakuna ukweli, inakuwa ni maumivu sana kwa mwenzako na inaweza kaletea hata shida kwa kizazi chako. Kwa kitu ambacho mimi ningeweza kusema nimejifunza kwenye mahusiano ni kuwa mwaminifu na kuwa mkweli. Kwenye maisha, kabla hata hujakutana na mwenzako, unakuwa na ndoto zako. Na ukitulia, ukatulia kwenye kusema nataka ndoto zangu zitimie, hata utakapokutana na mwenzako, mkashirikiana, mkaambizana zile ndoto. Na ndio maana napenda kushauri watu kwamba pata mtu ambaye ni rafiki, ambaye mtashirikiana ndoto zenu na mtazungumza, mtaweza kuyajenga.
Kwa hiyo hata kama mwenzako atakuwa hayupo, zile ndoto zako kama umezisimamia kweli, unaweza kuendeleza ndoto zako na unaweza ukaendelea pia kutunza na watoto wako pia. Na kikubwa ambacho nitaka kusema kwa mtu yoyote, ni mwanamke, ni mwanaume, shida zipo, matatizo yapo. Tangulize Mungu mbele, kwa sababu simama katika imani yako. Imani ni kitu kikubwa sana ambacho kinatuvusha sisi katika matatizo yetu. Kwa hiyo ukishaweza kusimama katika imani, ukahatamia ndoto yako, zile shida hutaziweka mbele ya uso, zitakuwa nyuma. Of course huwezi ukawa unazisahau, zitakuwa zinakuja, lakini usiziweke mbele zikakuletea kioo cha giza kwamba huwezi kuona mbele. Ziweke nyuma, muombe Mungu akusaidie uone mbele. Ukishakuwa na hiyo ufahamu wa namna hiyo, kwa kweli utaweza kutatua matatizo yako yote na utaweza kusimamia hata watoto wako, ndoto zako na chochote ulicho nacho. Kwa sababu nimeona watu wengi wanapokuwa wamepoteza wenza, marafiki au mtu wa karibu sana, wanakuwa wanakata tamaa.
Wako watu wengi ambao wanakuangalia kama mfano Grace. Pengine hawa una kipi cha kuwaambia?
Mimi nadhani tukiwa kama binadamu, mwenzako anapokuwa anapitia jamii, yani sisi jamii, ukiwa mtu anapitia shida, usio wa kwanza kunyoosha kidole, penda kumfahamu kwanza yule mtu. Penda kufahamu ni nini kilichoko nyuma. And then pale ndio unaweza kaamua. Na mtu anapopitia kitu, kuwa mfariji, mtie moyo. Kwa sababu hujui ni nini kilichoko ndani ya moyo wake. Wewe unaweza ukawa ni muuaji kwa maneno yako, na wewe unaweza ukawa ni mkombozi kwa maneno yako. Kwa mimi nadhani tukiwa kama jamii, tuna watu ambao wametuzunguka wanapitia mengi sana. Sisi hatutaki kuwa ndio wauaji. Unajua maneno yanaweza kaua, lakini tukiwa tunabebana, tunatiana moyo, tunaombeana, kwa kweli utamvusha mtu kiwango ambacho hata wewe mwenyewe utaweza kukijua.
Kwa sasa, mbali na biashara na wewe kuendelea kulea familia yako, umeniambia unaguswa sana na kuwainua wanawake juu ya kile ambacho unakifanya wewe. Unafanyaje hivyo hasa kwa wale ambao unakutana nao?
Mimi kwa sasa hivi nimejikita zaidi kutaka kuwasaidia wanawake wengi wafunguke vichwa vyao, waende kibiashara, wajikwamue kiuchumi, kwa sababu wanawake wana nguvu, na nimeona wanawake wengi wanatamani na wanapenda sana kufanya biashara na kujiongezea. Kwa hiyo na watu ambao wanakaa nao na wasaidia, nimeamua kutulia kwenye biashara yangu hii ya kuku. Kwa hiyo kuna wafugaji wa kina mama ambao mimi huwa nawasaidia kuwapa ushauri na watengenezea chakula cha kuku ambacho kinakuwa inatija kwa ajili ya yule kuku kuweza kumpatia production ya standard inayotakiwa. Na pia najaribu kuwapa moyo kwa sababu unakuta wengi wanakata tamaa haraka. Sijaongea nao mambo yao, lakini najaribu kuwa encourage kwenye biashara kwamba utaweza, unaweza na linawezekana. Hakuna jambo lisilowezekana.
Sasa teknolojia ina nafasi gani katika shughuli zako za ufugaji?
Kwa kweli teknolojia katika biashara hii ya ufugaji ni muhimu sana. Kwa sababu kama mimi let's say naweza nikasema hapa shambani kwangu, nina vijana wangu wana kompyuta zao, kwa hiyo huwa wananiandikia mimi ripoti. Naweza nisije hapa shambani, lakini nikifungua tu nikaingia kwenye mfumo wangu, ninaangalia kuna challenges gani, na hii biashara yetu ni namba. Kwa hiyo katika kusoma zile namba naweza naongea, najua hapa kuna shida, hapa kuna hichi, kuna hichi. Kwa hiyo teknolojia ni muhimu sana na imenirahisishia sana kuweza kupata ripoti kwa wakati. Vijana wana uwezo wa kufukuzia fursa nyingine nje ya taaluma zao. Kwa sababu naweza nikasema sisi Afrika, Tanzania tuna bahati sana. Ndio tunaanza kukua. Kwa hiyo kuna vitu vingi unapovifanya vinakuwa na impact kubwa sana kwenye jamii. Kwa hiyo mimi ninachoona, kijana ukitoka nje ya taaluma yako na ukaweza kutulia ukasema nataka kukifanya hiki, inawezekana. Na nafasi zipo, sema kuna woga. Wengi wana woga na wengi hawataki kutoka nje ya box. Wameshajijengea kichwani kwamba mimi nataka ajira, ajira, ajira. Kujiajiri sio kitu kirahisi, ni inabidi uwe na moyo, yani moyo wa si niseme ni moyo mgumu, nisemeje, lakini nafasi, yani mimi nikiangalia kijana yoyote mwenye nia anaweza. Na labda niongelee kwa upande wa Kwenye biashara ambayo mimi nimekaa tayari. Hii ni agribusiness. Na Tanzania bado tuna nafasi kubwa sana. Kwa mimi ningeshauri vijana wajikite sana, na binadamu tunakula kila siku. Hii ni biashara ambayo kijana yote mwenye kutamani akiwa na nia anaweza akaweka cheti chake kwenye kabati na akaingia shambani popote na akafanya kitu kikubwa sana. Inawezekana. Kwa hiyo wasiwe na woga, wana uwezo.
Grace, ni mambo gani ambayo unajivunia wewe?
Kuhusu mimi mwenyewe, kwanza namba moja najivunia kuwa mama watoto wawili ambao wananifurahisha sana na ndio wananipa sababu ya mimi hata kufurahi na kucheka. Na kingine ninafurahi kwa sababu nimeweza kulisha familia chache ambazo nafanya nao kazi. Na kingine naweza nikasema pia ninafurahi nimeweza kuleta maendeleo huku kwenye shamba letu. Kulikuwa hamna umeme, lakini umeme uliweza kuja kwa sababu ya project ninayoifanya. Kwa hiyo naweza nikasema nimeangaza kwa kijiji ketu haka. Kwa hiyo ninafurahi kuona maendeleo yamekuja. Ukuta kama sasa hivi ukiangalia watu wanaanza kuja kwa sababu wameona maendeleo yameanza kuja pia.
Unajiona wapi sasa katika siku za usoni, Grace?
Miaka 5 10 ijayo,
Kwa basi tuwape hiyo kabla hizo nyingine.
ninajua nitakuwa nimekua kwa sababu nina ndoto zangu. Ndoto zangu bado sijafika hata nusu bado. Bado naendelea kuzitafuta. Kwa miaka 5 10 ninajiona mahali pazuri zaidi, lakini nadhani miaka 10, 15 nitakuwa nimestaafu. Kikubwa mimi ninachokiona na ninachofurahia ni kuleta mtazamo chanya kwenye hii sekta ya kuku na ndege wafugwao. Kwa sababu bado ilikuwa sekta tunaichukulia kawaida sana, sababu unajua familia zetu nyingi tumeishi na kuku nyuma ya nyumba zetu. Kwa hiyo tunamchukulia kuku kama ni poa sana. Na kwa hiyo wengi hawajamchukulia bado kama ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo ninashukuru Mungu hata kwa hizi hatua ambazo nimezianza kuzungumza na watu, kuzungumza na vijana pia kwamba hii ni biashara, mnaweza mkafanya kama biashara nyingine. Kwa kusema kweli ninafurahi na natamani niweze kuendelea kuwa kama balozi wa kutaka watu wajue hii ni biashara kama biashara nyingine pia. Kwa hiyo nikiangalia hilo ninafurahi kwa sababu ninajua tutafika mbali na tutatengeneza ajira pia kwa kupitia kitu kama hichi.
Unajivunia nini kuhusu